Habari hii mashabiki wa Simba mtaifurahia zaidi. Sasa ni kwamba Simba imemalizana na mastaa wawili matata wa kigeni ambao mmoja ni striker na mwingine ni beki wa kushoto atakayemrithi Asante Kwasi. Majina hayo pamoja na mengine yanapaswa kuwasilishwa haraka CAF kabla ya Juni 30 mwaka huu, tayari kwa ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa viongozi wa Simba aliiambia Sport Extra Jumatano kwamba wameshakamilisha ishu zote kuhusiana na wachezaji hao wawili, lakini ni siri kubwa na watawafanyia utambulisho maalum. Alisisitiza kwamba wachezaji hao ni majembe na wana majina makubwa, hivyo akitangazwa au kutoka kwenye ardhi ya Dar es Salaam kutatokea mshtuko. Lakini uchunguzi wa Sport Extra umebaini kwamba striker ambaye Simba wanamficha ni Walter Bwalya wa Nkana ya Zambia. Pia imeshamalizana na kiungo wa Gor Mahia Francis Kahata na itasajili wachezaji watano wa kigeni. Kocha wa Simba, kocha Patrick Aussems, amesema anataka wachezaji wapya watano wa kigeni ambao sifa yao kubwa wao wamefanya vizuri na timu zao kwenye michuano ya kimataifa. Mkenya anayewindwa na Simba naye afunguka. Simba imempiga chini beki wake mtukutu Juuko Murshid, raia wa Uganda, lakini fasta tu wanamfikiria beki kutoka Zambia ambaye atabeba mikoba yake. Simba wapo mbioni kumchukua beki huyo Mkenya Musa Mohamed ambaye amewaambia, mimi nipo, kama wao Simba watakuwa wananitaka basi waje wanifuate kwa ajili ya kuzungumza kisha tusaini mkataba. Ninaweza kuondoka Nkana kwa sababu hakuna kitu ambacho kinanizuia, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza kuniondoa kwa sababu haviendi sawa. Hayo yalikuwa maneno ya beki huyo Mkenya. Anyway, all the best kwa Simba Sports Club kwa hatua hizo za usajili wanazoendelea kuzifanya, japokuwa imekuwa ni siri sana, lakini tunaamini watafanya usajili mzuri tu utakao kiimarisha kikosi cha Simba Sports Club. Au wewe mdau wa Swahili Media na mdau wa soka, shabiki wa Simba, una maoni gani kuhusiana na jambo hilo? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Bwana, mimi naitwa Nezia Morris. Nikombe tu usisahau kulike, lakini na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na je, tayari umesha subscribe channel hii ya Swahili Media? Kama bado wafanye kusubscribe right now. Asante sana kwa time yako.